Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Afrika ya Kusini na Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini, ambapo mchezo huu ni mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho, ambapo tunashuhudia Yanga wameweza kuweka rekodi ya kufuzu hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza. Wanakwenda kukutana na Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini, ambao nao pia wameweza kuweka rekodi kwa mara ya kwanza kushiriki michuano hii na kuweza kushiriki kombe la shirikisho na kufika hatua ya nusu fainali michuano hii mikubwa inayosimamiwa na CAF barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Yanga atashinda na kutoboa fainali, kama ni Mtanzania, hebu bonyeza like alafu nenda eneo la comment ka comment kuelekea katika mchezo huu unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi, kwa sababu ndio wakilishi pekee kunako michuano hii wanaofanya vizuri barani Afrika kwa ukanda wa Afrika Mashariki, East Africa Zone. Sasa watu wengi wanatamani kuifahamu hii Marumo Gallants ni klabu ya aina gani, rekodi zake zikoje na imekuwaje mpaka wamefika hatua ya nusu fainali. Sasa ngoja tukujuze kidogo kuhusiana na historia kidogo ya klabu hii ya Marumo Gallants kutokea huko Afrika ya Kusini. Marumo Gallants ni klabu changa sana pa barani Afrika kwa sababu klabu hii ilitengenezwa ama iliundwa mwaka 2021. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa ina umri wa miaka miwili tu tokea klabu hii ilipoanzishwa. Na klabu hii ya Marumo Gallants jina lake la utani inafahamika kama Bahlabeng Bantwa, ni jina la Kisauzi huko wameweza kupewa, na tayari wana uwanja wao binafsi unaofahamika kwa jina la Peter Mokaba Stadium uliopo huko Afrika ya Kusini, wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 46,000. Na ifahamike kwa upande mwingine Marumo Gallants wanafundishwa na kocha anaofahamika kwa jina la Dylan Kerr. Dylan Kerr ni miongoni mwa makocha ambao walishawahi kucheza ama walishawahi kuifundisha timu ya soka ya Simba mnamo 2015 2016, na kocha huyu tunaona katika kipindi ambacho alifundisha Simba hakuifunga hata mechi moja klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo wanakuja hapa nchini Tanzania, kocha wao anaofahamika kwa jina la Dalian Kerr akiwa anaifahamu Yanga vizuri na mazingira ya nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mechi itakuwa na upinzani mkali sana, lakini klabu hii ifahamike kwa upande mwingine msimu wa mwaka 2021 2022 ambayo ndio walikuwa wanashiriki mara ya kwanza ligi ya kule Afrika ya Kusini almaarufu kama DStv ligi, basi kwa upande mwingine waliweza kumaliza katika nafasi ya 10, lakini kilichowafanya kuweza kushiriki kombe la shirikisho ni kwa sababu waliweza kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho kule Afrika Kusini unaofahamika kama Nedbank Cup, ambapo wao ndio walioibuka washindi mara baada ya kuifunga Futuro King kwa bao 4-2. Kwa hiyo moja kwa moja wakaweza kufuzu kwenda kushiriki hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hawa kwa upande mwingine ni miongoni mwa klabu ambayo imefanya mambo makubwa sana katika kombe la shirikisho msimu huu, ikiweza kumaliza vinara katika kundi ambalo walikuwepo. Ikumbuke Marumo Gallants walikuwa kundi A lenye vigogo kama US Alger, Al Kadar, FC Santi Lupopo, na waliweza kumaliza nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi 6, wakishinda mechi 4 na kupoteza mechi 2 tu. Kwa hiyo ni timu ambayo inafanya vizuri sana katika michuano hii. Na kwa sasa kunako ligi kuu ya huko nchini Afrika ya Kusini, klabu ya soka ya Marumo Gallants hako katika nafasi nzuri, wako katika nafasi ya mwisho mwisho ya ligi, ambapo tunashuhudia ligi hii ina timu 16, Na Marumo Gallants wako katika nafasi ya 14 wakiwa wamecheza mechi 28, wakishinda mechi 5, kupoteza mechi 9 na kudraw mechi 14 wakiwa na alama 29. Lakini kuelekea katika mchezo wa Marumo Gallants, wana mchezaji wao mmoja ambaye ni tishio kweli kweli, Ranga Chivaviro, ambapo Ranga Chivaviro kunako ligi kuu ya huko Afrika ya Kusini ana magoli 9, huku katika kombe la shirikisho yeye ndiye akiwa kinara akiwa na mabao 5 sambamba na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo wawili hao Ranga Chivaviro na Fiston Kalala Mayele, mmoja wapo akifunga goli basi atakwenda kuongoza katika orodha ya wafungaji mabao. Kwa hiyo timu ya Marumo Gallants pamoja na Yanga wakienda kukutana kitaumana kweli kweli. Hao ndio Marumo Gallants, wapinzani wa Yanga kunako hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika.